Hii miradi inakuja. Ikija ni miradi mingi. Yaani wajibu wa mapambano dhidi ya rushwa sio wa TAKUKURU peke yake kama nilivyosema kwenye elimu kwa umma. Ni wa kwetu sote. Kwa hiyo kusema kwamba sisi TAKUKURU tunaweza tukajikuta miradi yote, yani maanake sasa tutakuwa sisi ni mainjinia, sisi wenyewe ma QS, yani kila mahali kwenye mradi awepo mtu wa TAKUKURU. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaangalia miradi iliyopokelewa, fedha zilizopokelewa miradi, alafu tunaenda ndio maana tunaelimisha jamii. Alafu ndio jamii ndio inatuambia mradi huu uko hivi, na wakati mwingine kuna miradi ya kimkakati ambao tuna majukumu hayo, ndio tunakwenda moja kwa moja tunashirikiana na wadau. Hii miradi tunakagua kwa kushirikiana na wadau. Ndio maana ukuta DC anakagua. Tumeelewana hapo? Mkuu wa mkoa anakagua. Anakuja waziri mwenye dhamana, kama ni mradi wa maji, atakuja Mheshimiwa Aweso atakagua. Kwa wote kwa pamoja tunataka kuangalia thamani ya fedha kwenye mradi hiyo. Bado kuna vyombo vingine vya dola navyo vinaenda vinakagua na vinatupa taarifa. Kwa ushiriki wa kufuatilia miradi ya maendeleo ni wa wote kwa pamoja. Lakini umeongelea kwamba kwa nini mpaka anakuja kiongozi anakuja kusema hapa pako hivi, hapa pako hivi, hapa pako hivi. Hilo kwa kweli mimi sipendi litokee, kwa sababu tuko wengi ambao tunapaswa kuzuia kabla hajaja kiongozi mkubwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu. Kama hayo ni mapungufu ni ya kibinadamu ya kwetu ambao tunapaswa kurekebika. Sitarajii kwamba aje waziri mkuu ndo aseme mradi ule ni mbovu, wakati vyombo vyote vya dola vipo, wakiwemo TAKUKURU, viongozi wa kisiasa, kwa sababu hata wenzetu wa kisiasa hawa, viongozi wa chama wanakagua miradi kwenye ilani zao, si ndio Kayuni au nini Global TV wanakagua miradi. Kwa hili jambo sio la TAKUKURU, ni wote kwenye ilani ndio wametupa jukumu hilo la kusimamia, na wao wanaenda wanakagua, na wakikaa kuna pabovu tunaambiwa bana pale pabovu. Kwa ni jambo la wote kuhakikisha kwamba miradi hii inafanya kazi iliyokusudiwa na wananchi wanapata huduma ambayo inapaswa.